Vizuri.
Ndio.
Mbona ulikuwa una perform kama unajua umeshawahi kuperform nini kwenye stage kama hii?
Hamna, ni kujiamini.
Hujiamini.
Ndio.
Ah, nani alikwambia hujiamini bwana kwenye show?
Aliniambia mama.
Mama.
Ndio.
Mama alikwambia usiogope chochote.
Ndio.
Umeona vibe la ile watu lile?
Yes.
Una ndoto gani sasa? Unatamani siku moja uje msanii mkubwa alafu uwe na vibe kama hilo ambao umelifanya leo?
Ndio, natamani sana.
Okay. Lunya umeongea naye pale, amepiga simu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Unamwambiaje Lunya? Hebu mwambie Lunya neno moja mara baada ya kukupigia simu kwenye stage.
Namuomba tu siku aje tufanye show wote.
Ah.
Ndio.
Amesema Lunya atakuita, utaenda da, utaenda kukutana naye. Yes, bana Lunya amekupigia pale. Unamwambiaje sasa Lunya?
Namwambia tuje tufanye show wote na siku aje anichukue twende wote Dar.
Ah.
Tufanye collab.
Mfanye collab.
Ndio.
Ukifanya collab una mategemeo gani? Yaani ukishafanya collab unataka kuja kuwa msanii mkubwa au ni nini?
Ndio, najua tu lazima ni support hata kusoma kwa bidii.
Yeah.
Ndio, ndo nitakapotimiza ndoto zangu.
Ba, nipe tano, nipe tano, nipe tano. Danny Lunya. Yeah, noma sana kijana leo ametisha, ameperform, imekuwa fresh. Lakini pia tuko na mama yake hapa naye tuzungumze naye kidogo tu ili tuweze kumaliza. Mama Dani, mambo vipi?
Mambo poa, kwema.
Unajisikiaje bwana Dani leo ameperform kwa mara ya kwanza Wasafi Festival?
Najisikia vizuri, ni mwanzo mwema. Najisikia vizuri.
Hujaamini amini hivi?
Yaani sijaamini kweli. Nimefurahi sana, nimejisikia vizuri kwa kweli.
Eh?
Nimefurahi.
Umeonaje show yake?
Show yake nimeiona iko vizuri. Ukizingatia ni mara yake ya kwanza kupanda kwenye stage kubwa kama hizo, wanapanda watu wazima. Kwa hiyo nimejisikia vizuri anavyokuwa anajiamini, jambo zuri.
Ukumwambia kwamba umeongea na Lunya nini?
Nilimwambia. Nilihisi atajisikia vibaya kwa kuwa labda yeye hajaja Lunya huku, lakini nilimwelewesha ndani akawa tu akafurahi kwa sababu tumeongea na mimi mama yake.
Eh. Una kitu gani cha kuambia Wasafi TV ambao wamempa nafasi kubwa sana Dani kuperform, Motown Sanya pia?
Yaani sijui hata niseme nini, lakini napenda kuwashukuru sana kwa kuwa wametusaidia vitu vingi, nje na kwamba amepandishwa kwenye stage za Wasafi, lakini kuhusu mavazi, ile interview aliyomfanyia wao kwanza mara kwanza mpaka ikaenda mbali hivyo, mavazi kila kitu walimsimamia wenyewe, na leo pia ni wenyewe. Mimi hakuna hata kitu ambacho nimechangia labda na usafiri pia ni wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kakaangu Motown Sanya ametusaidia sana na crew yake nzima wametusaidia sana, nawashukuru sana.
Cha mwisho cha kuambia Watanzania na wadau wote ambao sasa wanamfahamu Dan Lunya.
Natamani tu napenda wamkubali mtoto wangu ndani, wamkubali, wampokee, yani watu waombe pia, kisifikie tu hapa au kumwangalia tu kwenye masteji kama hivi. Tunaomba na support pia, kama kuna mtu anaweza kusapoti, hicho ndio kikubwa, support. Isiishie tu hivi na nini, yani kikubwa kingine ni support.
Shukrani sana Madani.
Asante sana.